Wakati magonjwa ya mlipuko yakiendelea kutafutiwa ufumbuzi, kuna taarifa za kuwepo matapeli wanaojitambulisha kama maafisa afya wakijaribu kuwadanganya wafanyabiashara na mamalishe ili kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Taarifa yake Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Utapeli huo umebainishwa mjini Morogoro, eneo la soko kuu, ambapo mtu mmoja aliyetambulika kama Abubakar Mbonela, mkazi wa Dar es Salaam, alipofika sokoni hapo na kujifanya bwana afya kutoka Dar es Salaam, huku pia akijitambulisha kwamba yeye ni mwanajeshi. Bwana afya huyo alikuwa akiwahoji mamalishe na kuwauliza kwa nini wanauza vyakula katika mazingira machafu na kuwataka wamuonyeshe kibali cha kufanya biashara sokoni hapo.
Wauliza kwamba sasa kama mnazingatia hayo, mbona maji mnayoshea vyombo ni machafu? Ndio wakanihoji, we ni nani na unatokea wapi? Sasa kwenye lile jibu we ni nani, sikumjibu, nilimjibu pale unatoka wapi? Nikamjibu mimi natokea Dar es Salaam Lugalo. We ni mwanajeshi? Nikamjibu mimi sio mwanajeshi, lakini ni saa kama mwanajeshi.
Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara wa soko kuu la Morogoro wamesema mtu huyo aliingia kwenye mgahawa huo akitaka kuhudumiwa na baada ya hapo akaanza kuwahoji wenye mgahawa kwa nini wanauza chakula kwenye mazingira machafu. Ndipo wenye mgahawa walipomuomba kuonyesha vitambulisho vyake vya kazi, ambapo hata hivyo hakuweza kuvionyesha.
Bwana alikuja hapa sokoni akiwa anapitia sehemu za mamalishe, akasema mimi nimetoka Dar es Salaam, ni mkuu wa majeshi, niko Dar es Salaam.
Akafika baba mmoja akiniuliza kwamba, akijitambulisha kwamba yeye ni askari wa polisi, ni koplo kutoka Lugalo, Dar es Salaam.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu afisa afya wa manispaa Morogoro Priska Galeti amesema kwamba tabia hiyo imekuwa ikitokea katika manispaa Morogoro, hivyo amewataka wananchi na wafanyabiashara kuwa makini na kutoa taarifa haraka pale wanapobaini matukio kama hayo kutokea.
Ndugu, naomba kutoa tahadhari kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro. Tumebaini kwamba kuna maafisa afya feki wanazunguka mitaani wakidanganya wananchi na hasa wafanyabiashara wanaouza vyakula wakijifanya wao ni maafisa afya, ikiwa ni pamoja na kutaka hela.
Kisa Mwaipiana, Channel 10.